Nafikiri kama ilivyotanguliza kusema mtendaji, Yapi kwa kweli wanachukua matilio ndani ya kijiji chetu, achia ambayo inastahiki hizi ambazo zilipaswa sisi tulipe, lakini Yapi walikuwa bado wanatoa misaada mbalimbali katika jamii, labda kama kuna madarasa mabovu, barabara, lakini hata tukiwasilisha maombi hayo, Yapi bado hawatusikilizi maombi yetu, mpaka inafikia hatua hata baadhi ya huduma ndogo ndogo za jamii wanashindwa kutusaidia. Na kama unavyoona mheshimiwa mwandishi wa habari, yani kijiji chetu hichi tunatoa matilio ambayo tuseme inajenga hii reli ya mwendo kasi ambayo ni reli ya kitaifa, hata umeme ndani ya kijiji chetu hatuna. Kwa kweli kama kijiji tuna masikitiko makubwa sana. Ukija kuangalia reli ya mwendo kasi kuanzia Dar es Salaam mpaka nafikiri Morogoro, mawe hayo matilio yanatoka ndani ya kijiji hichi, lakini vitu muhimu ambavyo miundombinu kama barabara, tuna mashule mabovu, hatuna umeme. Pia tunaomba ndugu mwandishi wa habari, kufika kwako sisi tunaona faraja, kwa sababu Tanzania nzima au nchi nzima hili jambo wataliona, watalisikia, basi kilio chetu tunaweza kupata msaada kwa kupitia mwandishi wa habari. Tunashukuru sana, yani tunashukuru sana kwa kufika ndani ya kijiji chetu hichi.
Kikubwa kabisa kilichowasababisha waandishi wa habari mfike hapa ni kwa tatizo la kampuni ya Yapi Markezi wanaojenga reli ya standard gauge kutolipa ushuru. Hawa watu tangia wachukue mzigo hapa tarehe 4 mwezi wa 6 2018, malipo tuliyoyapata ni 2018 Oktoba na Novemba. Kijiji kama kijiji, baada ya kuwasilisha kwa mkurugenzi malipo, huwa tunapata asilimia 20, tukapata milioni 92 laki 4 na 70 tu. Sasa anzia Januari 2019 ikawa hakuna malipo yeyote. Kila tunavyofuatilia kwa mkurugenzi anasema kwamba Yapi hawataki kulipa, bado tupo tunazunguka nao. Mpaka ikaja tume ya wilaya, ile kamati ile ikaja kusema kwamba haya, hili tatizo tutalishika sisi ili tufuatilie kule kwa Yapi Markezi. Lakini kila tukiuliza na wao wenyewe wanatuambia kwamba Yapi Markezi hawajalipa. Kwa hiyo hii hali kufikia kwa hali hii, mioyo sisi inauma kukosa mapato halmashauri na kijiji, kwa sababu hata mnavyoona hivi maeneo yote yameharibika sana. Yani tayari hapa hata ekari 30 au 40 zimeshachimbwa na Yapi Markezi, lakini kijiji hakuna chochote walichopata. Na ukiangalia kijiji, hata tukitembea na nyinyi waandishi wa habari, hatuna barabara, hatuna jengo lolote ambalo tumesaidiwa na Yapi, na bado yale mapato tuliofikiria tutapata ili tufanye maendeleo ya kijiji tumeyakosa. Na ndio maana mkafika hapa ili tutoe malalamiko yetu. Tunaomba Yapi walipe, wakilipe kijiji, wailipe halmashauri ya wilaya ili na kijiji kinufaike. Na tunachojua hii ni kampuni inalipa na serikali au na shirika la reli linawalipa. Kwa nini na sisi kijiji wasitulipe hela yetu? Tunaomba Yapi Markezi watulipe. Pasipo kutulipa tutabaki pale pale barabarani, tutasimamisha magari hadi kieleweke. Hii ni haki yetu.
Katika kijiji cha Kibwemwenda katika halmashauri ya wilaya ya Kisarawe, moja ya chanzo cha mapato ni machimbo hayo ya mawe, ambapo kampuni ya Yapi ilienda kuomba kuchukua na waliingia makubaliano na kijiji pamoja na halmashauri kuhakikisha kwamba watachukua madini yao na watakuwa wanalipia kila mzigo wa tani moja kwa jumla ya shilingi 6,000. Na zoezi hilo limekuwa likifanyika hivyo na walikuwa wakilipa bila tatizo lolote, na malipo hayo yameweza kuchagiza maendeleo mbalimbali katika wilaya yetu, mojawapo ikiwepo katika kijiji hicho hicho cha Kibwemwenda. Wameweza kumalizia zahanati nzuri kabisa ya kisasa inafanya kazi, lakini pia wameweza kujenga na nyumba ya mganga. Lakini ilitokea sintofahamu ya kwamba waliacha kulipa tozo hizo, ambayo imeweza kuleta sintofahamu, na tumeshafanya mawasiliano mbalimbali na wenzetu hawa wa Yapi Markezi na tumeshawapelekea demand mbalimbali kuhakikisha kwamba wanalipa malipo haya na wanachukua madini ya ujenzi ambayo yanaweza kutumika sehemu yoyote. Yanaweza kutumika mawe hayo kwenye ujenzi wa standard gauge railway au yanaweza kutumika katika ujenzi mwingine wowote, lakini sisi tunaamini sasa hivi atakuwa yanatumika katika ujenzi wa standard gauge railway. Kwa hiyo kwa kuto kulipa kwao, hiyo kwetu sisi kama watendaji lazima tuisimamie kuhakikisha kwamba tozo halali za serikali kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu zinakusanywa na zinaenda kutumika kuwaletea Watanzania wanyonge maendeleo. Kilichotokea katika kijiji cha Kibwemwenda, tulitoa maelekezo, sio kijiji cha Kibwemwenda tu, katika wilaya yetu nzima, kwamba serikali zote za vijiji, watendaji wote wa halmashauri wasimamie mapato. Ukiangalia kwenye mapato, Kwa tangu kampuni hii imeacha kulipia tozo zake, ni moja ya vitu ambavyo tuliviwekea kwenye bajeti ya maendeleo. Kwa hiyo imeenda kuathiri moja kwa moja bajeti yetu, na bajeti yetu hatukuweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo tukaagiza watendaji wetu wote kuhakikisha kwamba hakuna pato lolote la serikali linapotea. Kwa hiyo na mimi niseme tunawapongeza watendaji na serikali ya kijiji cha Kibwemwenda kwa sababu wameenda kulisimamia hilo kuhakikisha kwamba tozo hizo zinapatikana. Basi waambieni watu wa Yapi waje ofisini tuweze kuzungumza, watueleze namna gani watalipa hili deni ambalo wako nalo. Lakini kwa bahati mbaya hawakuweza kufika, na ndipo tulipoandikia barua kwamba kama wataendelea hivi hatutaweza tena kuachia wachukue madini hayo. Na kama utakumbuka, Mheshimiwa Rais pia anazungumzia sana Tanzania ina utajiri mwingi. Moja ya utajiri ambao tuko nao ni haya madini ya ujenzi. Wengine wana madini mengine ya thamani, kama unakuta wana madini ya dhahabu. Na hapa juzi juzi Mheshimiwa Rais alikuwa anashuhudia pale tuna madini ya nickel ambayo anaweza katengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini na sisi kwa Kisarawe, moja ya madini ambayo tumebarikiwa ni madini ya ujenzi kwa maana ya mawe. Kwa hiyo ni moja ya fursa ambayo ipo katika wilaya yetu. Ndio maana imetokea hali kama hiyo, lakini hali kama hiyo inazungumzika. Na leo hapa walikuja watu wa YAPI MARKEZI na nikawaelekeza vizuri tu kwamba tulishawapatia bili waweze kulipia bili hizo ili waweze kuendelea na kazi na wasicheleweshe maendeleo ya nchi yetu. Kwa maana kwamba wasicheleweshe mradi wa Standard Gauge Railway, lakini pia wasicheleweshe miradi midogo midogo ambayo inatekelezwa katika halmashauri zetu, ambayo nayo pia inaenda kuwagusa moja kwa moja wanakisarawe wa hali ya chini. Kwa maana tunapopata hizi fedha tunaenda kujenga zahanati, tunaenda kujenga makazi kwa ajili ya watumishi waweze kuwahudumia Watanzania, tunakwenda kuboresha mashule yetu. Fedha tunazowadai kwa kweli ni nyingi sana. Mara ya mwisho waliweza kulipa mwaka 2018. Tumekuwa tukivutana nao mwaka 2019 na mwaka 2020, na jambo hili limezungumziwa katika ngazi mbalimbali za wizara, ikiwepo wizara yetu mama ambayo inatusimamia, wizara ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na pia tulipata maelekezo ya kuhakikisha kweli tunakusanya mapato hayo. Lakini pia deni letu ambalo tunalidai linafika sasa hivi bajeti ya halmashauri mara mbili, kwa maana sio chini ya bilioni 5 za Kitanzania. Sasa tukizungumzia bilioni 5 kwa halmashauri yetu tukiipata, ambayo bajeti yetu ya mapato ya ndani ambayo tunaweza tukafanya kwenye shughuli nyingine hizi za maendeleo ni wastani wa bilioni 2.5, kwa maana unaona ni mara mbili ya bajeti, kwa maana bajeti ya miaka miwili. Na sisi lengo zetu tupate fedha hizi, na tulishaziwekea mikakati tuweze kuongeza shule za sekondari. Tuna kata zetu, tulikuwa na takriban kata 4 ambazo hazikuwa na shule za sekondari, kwa maana kata ya Boga, kata ya Vihingo, kata ya Marui, hizi hazikuwa na sekondari, na pia kata ya Kazimzumbwi. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru serikali na jitihada mbalimbali ambazo zimefanyika, tayari tunaendelea na ujenzi wa shule ya sekondari mpya ya Kazimzumbwi. Tumebakiwa sasa na hizi kata tatu. Moja ya fedha hizi tukizipata, tutaenda kuboresha huduma ya elimu, tutakwenda kuboresha huduma ya afya. Tuna zahanati zetu na kuna baadhi ya vituo vya afya tunataka tukaviboreshe. Hii yote ni kuwapelekea Watanzania maendeleo.
Gambosh. Kama ingekuwa ni ndoto, basi Anita pamoja na Richard wangeomba kuamshwa.
Hata ninapoongea na wewe si ajabu wachawi wapo, lakini huwezi kuwaona mpaka upakwe dawa, tena dawa fulani kwenye macho.
Wawili hao baada ya kuingia kwenye ulimwengu wa giza,
Baba, mama, anye wacheni Anita aje. Ateni mke wangu. Daktari, kwa nini mnamng'ang'ania?
shughuli ilikuwa ni namna ya kutoka kwenye ulimwengu huo.
Nilikuwa nimechanganywa na watu wengine wengi waliochukuliwa kutoka kwenye nyumba zao ili kuja kufanywa vitu kwenye vikao vya wachawi. Hao ndio kila siku kwenye nyumba zao waliamka asubuhi na kudai viungo vinauma.
Na hii ndiyo Gambosh, ulimwengu wa giza. Fuatilia hadithi hii kupitia Voda Hadithi kwa kupiga simu namba 0901767676 au tuma neno Shigongo kwenda namba 15460.